Tulijaribu kulia, tukajaribu kuongea, tukajaribu kuadvise mandugu zetu, tukajaribu kuadvise hao, tukawaambia hiyo direction mnaenda mahali pabaya, lakini imagine hawakusikia mandugu zetu wale wa Nyanza ndogo, wale watu kutoka Kisii County na wengine kutoka Nyamira County. Tukajaribu kulia, tukajaribu kuongelesana hata kwa mitandao ya kijamii, lakini wakakataa kusikiza, wakakataa kabisa kusikiza sisi. Hivi majuzi tumeona, hivi majuzi tumeona wameanza kulia, wameanza kuambia Mheshimiwa Kipchirchir Samoei Arap Ruto ati tunataka barabara, ati tunataka cancer center ile ilikuwa inatakikana kujengwa kule Kisii County isaidie watu wa East Africa. Hivi majuzi tumeona wameanza kulia, wameanza kumwambia Mheshimiwa Ruto, sisi tunataka barabara, sisi tunataka hospitali, sisi tunataka vitu mingi, na sisi tukawaambia, na sisi tunataka kuwaambia kama Wakenya, nyinyi mmejiharibia kabisa, mkaanza kutukana viongozi katika hapa nchini. Kitu ya kwanza mkatukana Raila Amolo Odinga mpaka mkaandika tisa ati mkamwandikia ati yeye ni mavi ya kuku, mkaanza kutukana mpaka Kipchirchir Samoei Arap Ruto, na tukaangalia na sisi tukasema oh, mumetukana Kipchirchir na Raila Amolo Odinga eh, sasa sahii mnataka barabara eh, pirali kumpavu nyinyi. Uwezi anza kutukana kiongozi, uwezi anza kutukana ule mtu anapendwa katika nchi yetu. Nyinyi mnaendelea kumtukana, mkaandika mpaka matisat, mkamwandikia ati yeye ni mavi, mkamwandikia ati yeye ni mavi, mkaandikia imagine Raila Amolo Odinga, mkamwandikia namna hiyo, mkatukana mpaka mheshimiwa, mpaka mkatukana mheshimiwa Kipchirchir, na hamujui na hamupige hesabu, mjue ya kwamba hii community ndiyo imejaa Rift Valley, hii community imejaa kila pahali. Watu wetu ndio wanajaa huko, ndio ndanili tukasema sisi kama viongozi, wale viongozi wengine mheshimu community zingine, msianze mambo ya madharau, lakini hamukusikia. Saa hii mnaanza kupiga mdomo ho, saa hii mnaanza kupiga mdomo ho. Mimi nakuambia hakuna siku mtaona mchana wala usiku, hamutaona usiku wala mchana, mtaambulia patupu, mtaambulia patupu. Na mimi nakwambia, na mimi nasema mtakuja kutafuta sisi, na sisi pia tunaelezea Mheshimiwa Kipchirchir Samoei Arap Ruto, wale watu wengine wako karibu na wewe, wapee maendeleo kabisa. Hawa wengine kwa sababu ya ujeuri wao, wacha wakae na wacha wakae kabisa. Mheshimiwa Bwana William Samoei Ruto, usipeleke hata kama ni barabara, usipeleke barabara yoyote, usijenga hata hospitali, usifanye chochote, wacha wakule hiyo kiburi yao. Tukajaribu kuelezana, tukajaribu kuambia isi kunguni, tukajaribu kuambia isi kunguni, tukajaribu isi kuambia isi kunguni, isi kunguni, tukapata za Kisii na Nyamira, tukapata asielewe kitu yote hata kidogo. Mheshimiwa Bwana Kipchirchir, wale watu wamekufika karibu, tumeona watu wa Migori wako karibu na wewe, tumeona watu wa Siaya wako karibu na wewe, tumeona watu wa Homa Bay wako na wewe, watu wa Kisumu wako na wewe, mpaka Western yote, mpaka Coast yote. Kama iko kitu wako naye wewe, Mheshimiwa Bwana Kipchirchir, wewe wapatie asubuhi mapema. Hizi kunguni zingine wachana nazo, ngoja siri, ngoja saa hii zimeanza kulia, ngoja walie kabisa. Hizi kunguni za Kisii na Nyamira County, wacha walie kabisa kwa sababu ya hiyo kiburi yao. Wanatuambia oh, ati tuko na candidate. Candidate wewe, candidate ya kufanya kazi gani? Nani anakuambia ati mko na candidate ya for what purpose? Ya kufanya kazi gani? Sisi tukawaambia vizuri, mkuwe na heshima, amusikii. Wacha kuwa na madharau, amusikii. Mkaanza mnatukana viongozi, imagine mpaka sisi tukashangaa, tukasema chameni, hawa mandugu zetu ni nini? Vichwa zao zimejaa udongo pamoja na sewage. Mheshimiwa Bwana Kipchirchir, Mheshimiwa Bwana Kipchirchir, mimi nakuambia popote uko, popote ulalapo na popote uangaliapo, kama wale watu wa Nyanza wengine, ile Nyanza kubwa na wache na Nyanza ndogo, wape ile uko nayo, ile uko nayo wewe wapatie, kwa kama ni barabara wajenge, lakini watu wengine wa Nyanza ndogo wachana nao kabisa, wacha wakule kiburi yao. Hawa ni watu ovyo katika nchi yetu na hawana manufaa yoyote kwa Wakenya. Hawa ni watu ovyo, wanafikiria vitu za upuzi, ati wanaimba kutoka asubuhi ati oh, Fred Matiang'i ni candidate. Brali kumpavu nyinyi.